Sifu Bwana, sifu Bwana, sifu Bwana, e Yerusalemu. Sifu Bwana, sifu Bwana, sifu Mungu wako, e Sayuni. Sifu Bwana, e Yerusalemu. Sifu Mungu wako, e Sayuni. Sifu Bwana, e Yerusalemu. Sifu Mungu wako, e Sayuni. Maana ameyakaza mapigo ya malango yako. Ameyakaza mapigo ya malango yako.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari fupi leo siku ya Jumatatu ya tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2019. Leo ni juma la 34 la mwaka C wa Kanisa. Ujumbe wa Mungu katika siku hii ya leo unatukumbusha kutambua upendo wa Mungu kwetu, vile vile kujipenda wenyewe na zaidi sana kuwapenda wenzetu kama nafsi zetu. Leo Mama Kanisa anatualika kufanya kumbukumbu ya Mtakatifu Katarina wa Alexandria, bikira na shahidi. Mtakatifu huyu aliongea na kupinga vikali mateso na manyanyaso ya Wakristo. Alimpinga wazi Mfalme Maxentius, kitu kilichopelekea kukamatwa kwake na kuteswa kutokana na amri iliyotolewa na mfalme huyo. Ujasiri ulioonyeshwa na Mtakatifu Katarina ni changamoto kubwa kwetu sisi Wakristo wa leo katika mapigano yetu ya kudai haki na amani bila kuogopa wala kusita, tukiamini kuwa kwa Mungu peke yake iko haki ya kweli na ndiye atujaliaye ujasiri na nguvu ya kupinga uovu wowote ule. Hivyo ndugu zangu, tunapaswa kudumu katika sala na hasa kumwomba Mungu ili atupe nguvu na ujasiri wa kukataa na kupinga vikali maovu na kutetea ukweli na haki kama alivyofanya Mtakatifu Katarina wa Alexandria. Ni kweli kwamba katika jumuiya zetu na kutokana na ubinadamu wetu ni ngumu kwa mtu asemaye ukweli na kutetea haki kupendwa na kuwa maarufu katika jamii. Lakini hilo lawezekana tukimtanguliza Mungu na tukitimiza kwa moyo wa dhati amri kuu ya mapendo iliyowekwa na Yesu mwenyewe siku ya Alhamis Kuu. Hivyo ndugu zangu, tujifunze kutoka kwa mtakatifu huyu kutenda kwa saburi na mapendo na kuwajali na kujitoa kwa ajili ya wengine, hata kama itagharimu uhai wetu, kama alivyofanya Mtakatifu Katarina wa Alexandria. Jambo hili pia limedhihirishwa katika somo letu la leo linalotoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 21 aya ya kwanza hadi ya 4. Wapendwa, tusikilize somo. Yesu aliinua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Akasema, hakika nawaambieni, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote. Maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Neno la Bwana. Basi ndugu zangu, katika Injili ya leo kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka, tunaona mapendo ya dhati na ya kweli ya mama huyu mjane aliyeamua kutoa yote bila kujibakiza, yaani kutoa yote aliyonayo kwa ajili ya Mungu na wengine. Kwake binafsi ameonyesha hali ya kujinyima, kujikatalia, hata kuto kujilimbikizia mali. Kwa maneno mengine, huyu mama hakuwa mbinafsi wala hakuwa mchoyo. Ingawa wengi walitoa sadaka katika kisanduku cha hazina, wakiwemo matajiri waliotia zaidi kuliko mama huyu mjane, lakini Yesu alionekana kuguswa na kuvutwa zaidi na mama huyu mjane na kumwona kuwa ndiye aliyetoa zaidi, yaani aliyetoa bila kujibakiza. Swali la kujiuliza ndugu zangu, ni kwa nini Yesu aonekane kuwa ameguswa na huyu mama mjane na kumwona kuwa ndiye aliyetoa zaidi? Jibu ni kwamba, ndugu zangu wa Kristo, katika maisha yetu ya kila siku, watu hupenda kutoa ile ziada kwa ajili ya sadaka kwa Mungu au misaada kwa wengine, kitu ambacho kwa hakika hupendeza tu machoni pa wanadamu, lakini si kwa Mungu aonaye sirini. Ndugu zangu, tutambue kwamba Mungu si binadamu. Yeye hadanganyi wala hadanganyiki kama tunavyoweza kudanganyana sisi kwa sisi. Mungu hujua kutoka na kuingia kwetu, na hivyo hata tutoapo sehemu ya ziada zetu hulijua hilo. Hivyo ndugu zangu, tunachotakiwa kufanya ni kutoa kwa moyo wa dhati na kwa mapendo thabiti, kwani sadaka inayouma ndiyo sadaka ya kweli na yenye kumpendeza Mungu. Rejea Mathayo sura ya 6 aya ya 3. Tukitoa sadaka zetu kwa moyo radhi na thabiti, ndipo sadaka zetu zitakapokubaliwa na Mungu, kama huyu mjane sadaka yake ilivyopendwa na Yesu mwenyewe. Vile vile ndugu zangu, tujiulize tena, tunapata funzo gani kutoka kwa mama huyu mjane? Wapendwa, mama huyu mjane anatufundisha yafuatayo. Kwanza, anatufundisha kuwa na ujasiri wa kuziacha starehe na anasa za ulimwengu huu na kufuata yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Na hili linajidhihirisha kwa kutoa kwake kiasi chote alichonacho kwa ajili ya sadaka ambayo angeweza kuitumia kwa faida yake binafsi au kwa anasa za ulimwengu huu. Ni ukweli usiopingika ndugu zangu kwamba baadhi yetu tunasongwa na tamaa za mali ya ulimwengu huu na kusahau kuwa mali na anasa za ulimwengu huu ni ubatili, tena ni ubatili mtupu, kama asemavyo Mhubiri sura ya 1 aya ya 2. Wapendwa, baadhi yetu tunakuwa na sura mbili, yaani ikiwa na maana kwamba tunatamani sana kuyatenda yampendezayo Mungu ili hali hatuachili anasa na starehe za ulimwengu huu. Hivyo tunapaswa kuiga kwa mama huyu mjane aliyetoa yote bila kuthamini anasa za ulimwengu huu. Pia mama huyu mjane anatufundisha kuwa na mapendo makuu na ya kweli kwa Mungu na jirani katika hali zetu zote, na kuwa na matumaini ya dhati kwa Mungu, kwani alitambua kuwa anajiwekea hazina isiyoharibika na ya kudumu na ya milele. Kwani hazina za ulimwengu huu huharibika na kuoza, na mwisho hazitatupatia kitulizo chochote. Kwa hiyo ndugu zangu, tuombe neema ya Mungu ili tuweze kuiga na kufuasa majitoleo ya dhati ya mama huyu mjane katika sadaka zetu na misaada yetu kwa wengine muda wote tuishipo. Vile vile katika mwezi huu wa Novemba tuungane pamoja na kanisa katika kuwaombea marehemu wetu ili waweze kustahilishwa kuufikia uzima wa milele. Basi wapendwa katika Kristo, tafakari hii imeletwa kwenu na Frateli Eric Menas Mkoma kutoka Jimbo Katoliki la Mahenge, mwaka wa pili wa masomo ya falsafa katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua, Ntungamo, Bukoba. Tumsifu Yesu Kristo.
Mapigo ya malango yako ameyakaza, mapigo ya malango yako. Sifu Bwana, sifu Bwana, sifu Bwana. Sifu Bwana, e Yerusalemu. Sifu Mungu wako, e Sayuni. Maana ameyakaza mapigo ya malango yako, mapigo ya malango yako.